Diamond Platnumz na Alikiba wameamua kubadilishana mangumi kule mitandaoni. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK. Or you can call me Majoka MJK. Ni follow kwenye Instagram kama Majoka MJK, Facebook Majoka MJK, Twitter Majoka MJK. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, basi hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata updates kila wakati, na pia like hii video, comment. Now, siku chache zimepita Diamond aliachia ngoma ambayo inaitwa Iyo akimshirikisha Focalistic, Mapara Jazz, Ntosh Gazi kutokea South Africa, wimbo wa mapiano ambao unaitwa Iyo. Alikiba pia akachia wimbo ambao unaitwa Jelous akimshirikisha Mayorkun kutoka nchini Nigeria. Na nyimbo hizo zinapelekana mbio sana kwa sababu hapa nchini Kenya nyimbo hizo ziko kwenye top trendings na top lists za hapa 254 kwa upande wa YouTube. Namba 1 ni Diamond, namba 2 ni Alikiba, lakini pia namba 3 ni Rayvanny. Unaona top 3 ni wasanii wa Tanzania, lakini Diamond na Alikiba wanapelekana sana. Wimbo wa Alikiba ukiwa na views milioni 3.2, wimbo wa Diamond Platnumz ukiwa na milioni 3. Sasa tulishuhudia hapo jana Diamond alishare video katika official Instagram yake, video ya Mwijaku. Mwijaku ni jamaa ambaye anajulikana kama chawa wa Alikiba, jamaa ambaye anampigania sana Alikiba kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye anayemshinda. Kuna mwingine ambaye anaitwaga Baba Levo ambaye yeye ni chawa wa Diamond Platnumz. Sasa alichokifanya Diamond hapo jana kulikuwa na sherehe ambayo Baba Levo na kina Mwijaku walikuwa na Mwijaku akaonekana akiucheza sana wimbo wa Diamond Platnumz Iyo. Na baada ya hapo Diamond akachukua ile video na kuishare katika official Instagram yake na akaambatanisha na caption ambayo inasema real definition of a hit na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi, hashtag Iyo challenge, hashtag Iyo. Sasa Diamond alitupa dongo kule kwa upande wa Alikiba kwa sababu inasemekana kwamba Alikiba ananunua views, lakini njia ambayo anaitumia nadhani ni ya kuadvertise kwa ajili ya kupata views. Kwa hiyo watu wengi wanatafsiri hicho, huenda basi Alikiba views zake sio genuine kulingana na vile ambavyo zinaenda kwa kasi sana. Unafahamu walivunja rekodi ambayo Diamond alikuwa ameiweka, lakini ni ya wimbo wa Iyo, sio rekodi ambayo Diamond alishaiweka na wimbo wake wa Wa. Sasa Diamond baada ya kushare hiyo video na kuandika hivyo, watu wengi wakatafsiri hicho kwamba Diamond alikuwa anamuelekeza Alikiba na kumtupia dongo Alikiba kwa wimbo wake wa Jelous akimshirikisha Mayorkun. Lakini baada ya hapo Alikiba sasa kumjibu Diamond kwa hicho ambacho alichosema, akashare video ya msanii wa hapa nchini Kenya Stevo Simple Boy na video ambayo inasema inauma but itabidi uzoee.
Inauma but itabidi uzoee.
Sasa baada ya hapo sasa kwenye comments zikawa zina flow kwa ubaya sana. Kwa upande wa Diamond baada yake kushare hiyo video na kuandika real definition of hit, watu wengi walikuja kucomment, nikianza na Auntie Ezekiel ambaye alisema akasahau na kuweka emoji za kucheka. Watu wengi walikuwa wanamcheka Mwijaku amepata mhaho. Mwingine anasema hiyo, mwingine anasema si Mwijaku huyo, da asante sana boss waletee. Mwingine anasema tunajua Akiba kanunua views. Okay, ngoma yake haijahit huku Dodoma. Kwa hiyo inamaanisha ngoma ya Alikiba bado haijaingia kule kwenye streets. Okay, mwingine anasema Simba la Morogoro anasema huyo sio Miss Mwijaku kweli? Okay, mwingine anasema haya kageukwa na voice leo. Okay, Mwijaku team Simba. Mwingine anasema muacheni aloeke maji godoro lake atalala kwa KH Baba. Mwingine anasema mzee Msereleko tulia, Kiba ameku. Okay, sawa sawa. Mwingine anasema jamani, mimi ni team Kiba lakini nimehamia team Simba. Sasa hizo ni comments ambazo zilikuwa zina flow kwa upande wa Diamond baada ya kushare video ya Mwijaku. Lakini sasa baada ya Alikiba tena kushare video ya mwimbaji wa hapa 254 ambaye ni Steve Simple Boy, kwa hiyo video ambayo ilikuwa inasema inauma but itabidi uzoee, Tafsiriwa huenda Steve Simple Boy ametumika sasa na Alikiba amemjibu Diamond Platnumz. Baada ya Alikiba kushare hiyo video akasema, watu wengi wakaja kucomment, nikianza na huyu Skyna ambaye anasema umekuwaje kuwaje ulikuwa kapole ndugu yangu. Mwijaku akaja hapo na kuweka emoji za kuinua mikono juu kusurrender, na watu wakawa wanamshambulia sana kwa hicho ambacho kilichotokea mchana huo kwa akidance wimbo wa Diamond Platnumz. Tina anasema ngoja niende nikaview tena ngoma ya Jelous. Mwingine anasema mwiteni Baba Levo na bosi wake waje wachukue ujumbe wako. Mwingine anasema Kiba umeanza sasa majungu. Mwingine anasema Sadala bin Nduka itabidi azoee tu. Mwingine anasema I don't speak Swahili but hiki kijembe chanjo chanjo. Mwingine anasema I believe that I'll be a successful artist in this music career this year. Amen. Mwingine anasema wewe ndio kinakuuma Ali, usinunue views uone. Okay. Kwa hiyo sijaelewa mtazamaji ni kwa nini watu wanatafsiri hili ya kwamba Alikiba ananunua views jamani. Hebu niambieni, kwa sababu nadhani hiyo ni adverts, lakini kwa kawaida adverts sio eti mtu ana search wimbo anaenda YouTube na kuclick. Adverts ni wakati unacheza video kama hizi unapata advert, unaweza kuamua kuiskip au kutoiskip. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyopata views through kuadvertise wimbo wake. Kwa hiyo si eti kwamba watu wanaingia YouTube na kusearch huo wimbo. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kununua kwa sababu analipa ili kupata hizo views. Okay? Mimi nasema habari kwa wale wanaopenda mambo ya okay, sawa sawa. Mwingine anasema you are better than this nonsense. Du jamani. Mwingine anasema sema mimi nimekuelewa kwenye hiyo post. Mwingine anasema hii maisha yasonge. Mwingine anasema unazeeka vibaya wewe mzee, mziki umekushinda wewe. Okay, tafuta kazi ya kufanya. Huyo anamtupia tusi hapo Alikiba. Mwingine anasema aliyeshika simu ya Ali naomba arudishe. Mwingine anasema habari kwa wale okay. Mwingine anasema itabidi azoee tu taratibu, maana huu mchezo hautaki hasira. Mwingine anasema kuimba hujui au unaanza majungu. Okay, watu wanamtusi sana Alikiba jamani, sije wanamtolea matusi mengi sana. Okay, mwingine anasema umekuwa mswali sana, siku hizi unanunua viewers YouTube, umeshuka sana. Du jamani, Alikiba anashambuliwa sana kwa sababu ya ununuzi wa views. Mwingine anasema maana hilo pigo sio la mchezo, eti anayekimbilia kusema watu wamenunua views atazoea tu. Mwingine anasema itabidi uzoee. Mwingine anasema naomba chukua simu yako boss. Okay. Jamani, hizo ni baadhi ya comments ambazo mashabiki wamezitoa baada ya Alikiba kushare hiyo video katika mtandao wake wa Instagram, na ikatafsiriwa huenda basi alikuwa anatoa jibu kwa upande mwingine wa WCB baada ya WCB pia kushare video ya Mwijaku na kuambatanisha na hiyo caption ambayo ni ya real definition of hit. Kwa hiyo inaonekana huenda wimbo wa Alikiba haujaingia kwenye streets. Hapa 254 nadhani wimbo wa Diamond tayari unafanya vizuri kwa sababu alikuwa ameshaachia kabla ya Alikiba, na of course kwenye streets na usikia sana sana hiyo, na basi tusubirie huenda Jelous pia itaingia kwenye streets. Mtazamaji, kutokana na hayo maneno ambayo wanatupiana wawili hawa kule mitandaoni, unayachukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.